Karibu. Pita mlango wazi.
Hodi.
Wow, karibu.
I miss you.
I miss you too. Mambo. Karibu.
Karibu.
Poa, niambie. Habari za siku.
Safi.
Nzima.
Nzima.
Karibu sana.
Asante, nimekumisi.
Ah, ushindi. Nifurahi sana kuona.
Umenenepa ile mbaya. Umenenepa sana.
Serious.
Umenenepa.
Wewe zodoa, lakini mimi nakwambia mimi sijanenepa kabisa.
Ah.
Mimi nikioa ndo utaona nanenepa. So unajua ukishaoa eh?
Mimi nakuona kabisa jamani.
Yeah. Unajua nikitoka kwenye mambo yangu narudi nakuta sotojo mezani.
Ah.
Utapasuka zaidi hapa.
Inabidi uoe sasa jamani.
Taoa lakini vile mimi sipendi unene unajua. Ya, nikiwa mnene sana sio mpenzi. Ah, unajua. Ukiwa mnene show inakuwa ndogo eh.
Ah,
Auongo.
ah. Kweli umeongea point.
Kweli. Yeah, so sitaki kunenepa sana sasa.
Naishi na rafiki yangu, si unafahamu?
Nani?
Naishi na rafiki yangu.
Ah, hapana, sifahamu. Huyu hapa.
Yeah, anaitwa Angel.
Okay.
Angel, kakaangu. Anaitwa Joe. Karibu. Jisikie huru, jisikie kama uko nyumbani.
Karibu sana Angel.
Asante, nashukuru.
Kuwa na amani, sawa? Yeah, nimefurahi pia kuona.
Mimi pia.
So, unajua nilikuwa napiga plani hapa niagize chips. Maana nasikia ubao kweli. Alafu naona uvivu kupika, si unajua?
Ah.
Kuna siku moja nilipika bwana, nimeharibu. Nikashindwa kula kabisa, chumvi kibao.
Kwa nini? Ulifanya
Nilipika wali, nimetia chumvi kibao, nimeunguza.
wewe tena.
Sasa hivi nimekuwa mboga kupika, naona bora niagize tu.
Inabidi.
Sasa ni chipsi ndio naona.
Ah, naona kitu hicho.
Yeah.
Sasa basi mimi ngoja niingie jikoni au
Yeah, toa show.
usijali.
Sema angalia usinipikie kwenye yako. Sawa eh?
Siwezi fanya hivyo. Siwezi fanya hivyo. Tapika wali na nyama.
Okay, poa. Pilipili za mama au sio?
Yeah. Basi ngoja niende. Angel, niko jikoni.
Ah, koli. Jamaa. Koli Angel.
Sawa.
Koli.
Niambie.
Yule umesema ni rafiki yako?
Yeah, okay.
Ndio unaishi naye? Aitwa nani?
Umemsahau dakika.
Nishasahau.
Niambie kakaangu. Vipi?
Da, yako nzuri sana. Serious, nzuri sana.
Yeah, ni mzuri kweli.
Huwezi amini hadi imetokea nimependa ghafla tu.
Ya kweli ya.
Kweli. I wish siku moja ingekuwa.
Unaongea kweli au unatania?
Niko serious, kwani utani? Kwani mimi nawe tunataka?
Usitaki kuniambia kama mpaka sasa hivi una mwanamke.
Yeah, sina mwanamke, nilikuwa nakaa nyumba yote hii peke yangu.
Ah. Unatakaje sasa?
Fanya mambo, unatakaje vipi? Wewe atakushinda yule unakaa naye, unakaa naye atakushinda.
Amna nishinda.
Sasa
Basi nitaongea mimi, usijali.
usiniangushe.
Usijali.
Sawa?
Sasa mimi na wewe tena.
Yaani ukifanikisha nitakupa zawadi moja nzuri sana. Utafurahi mwenyewe.
Hapo tu. Basi sawa. Ongea.
Okay, poa, tena tegemea. Sawa?
Haya, mimi ngoja niendelee kupika pika.
Hivi rafiki yangu Joe, unaamini kabisa ushauri ulionipa unaweza kunisaidia?
Niamini Festo. Alafu wewe ni mwanaume, lazima ujiamini. Sawa? Na siku zote ukitaka kufanikiwa katika jambo lolote lile, basi lazima ujiamini. Yaani kujiamini ndo siri ya mafanikio.
Sawa Joe, mimi nakushukuru sana kwa ushauri wako, kwa sababu watu wako wengi wanaweza kukupa ushauri, lakini anayekupa ushauri bora ni mtu muhimu sana katika maisha yako. Kwa hiyo mimi nikuahidi Joe, nitaufanyia kazi ushauri wako na ninaamini nitafanikiwa.
Basi sawa, wewe rafiki yangu pia lazima nikushauri. Yaani siku zote wewe ukija jambo lako la heri, mimi nitakushauri vizuri tu. Sawa eh? So la shari, yani jambo la heri lazima nikushauri kadri ya uwezo wangu, kwa sababu mimi ninachotaka wewe ufanikiwe. Unajua tumekuwa marafiki kwa muda mrefu, umeona. So si ni kama ndugu, umeona. Kwa hiyo furaha yangu mimi ni kuona wewe unafanikiwa katika mambo yako.
Ni kweli kabisa Joe. Maneno yako yamenitia nguvu sana, kwa sababu tayari nilikuwa nimekwisha kata tamaa juu ya jambo hili. Kwa hiyo Joe, ushauri wako ulionipa mimi nakuahidi kwamba nitaufanyia kazi na naamini lazima nitafanikiwa.
Okay Festo, basi wewe fanya hivyo, alafu utaniambia kwani mambo mangapi na nakushauri, unakuja nakushauri bana, rafiki yangu juu mimi na jambo hili linanitatiza, mimi nakushauri, baadaye unakuja unaniambia umefanikiwa. Sasa kwa nini hivi? So wewe fanya hivyo, alafu mimi naamini utafanikiwa.
Sawa, nashukuru sana.
Ani. Vipi bosi kelele? Hana.
Toa mkono wako juu.
Bosi kelele, matatizo gani?
Unielewe hujui?
Sijui ndio. Bosi kelele.
Hujui? Hujui?
Sijui ndio, nini tatizo?
Nataka nikukumbushe. Yule mwanamke wa jana ni nani?
Yupi?
Yule mwanamke wa jana aliyosema mwanamke wako.
Mwanamke yupi?
Mwanamke yupi? Yule mwanamke jana alisema ni mwanamke wako.
Yule chizi mmoja alikuja kuletea vurugu pale baa, sio?
Chizi?
Wewe unafikiri ana akili yule? Eh?
Kwa hiyo chizi ameacha watu wote amekufuata wewe. Kwa hiyo chizi wake umekujua wewe ndio mwanaume wake, sio?
Chizi yule ndio. Kwa hiyo unanifanyia hivi kwa sababu ya yule, si ndio?
Sikiza John, nikwambie kitu. Tena unisikize kwa makini. Mimi sio mtoto mdogo, sawa? Usione nimekaa kimya jana, nimelala kimya, nimeamka ukaniona mimi chizi sana. Nakuheshimu Joe. Kama una mambo yako, usinipotezee muda wangu, sawa? Uniambie kabisa kama una mambo yako kabla hata tujafunga ndoa, sawa? Nisije nikajuta. Ushanifahamu? Hebu niache.
Nisikilize basi, nisikilize. Sikia nikwambie basi. Nisikilize basi.
Ongea na kusikiliza, kwani mpaka tuzamane machoni?
Nisikilize basi. Mpenzi, mbona unakuwa mkorofi hivyo? Sawa. Yule mwanamke alikuwa mpenzi wangu. Ni muda mrefu sana. Ushaelewa? Muda mrefu yani kwa sitegemea hata kama atakuja kukutana naye. Na nishaachana naye muda mrefu. Ushaelewa?
Sasa kama alikuwa mpenzi wako, amefuata nini jana? Na nisikize maneno aliyoyaongea, niliyasikiza vizuri. Alisema kwamba unaniacha mimi, unanipotezea muda wangu, sijui kitu gani kwa sababu ya huyu mwanamke wako. Amenitukana, unanitizama tu pale, nadhalilishwa, wewe unanitizama tu. Afu uniambie sio mwanamke wako.
Hapana. Serious, sio mwanamke wangu. Kwa nini uniamini mpenzi? Niamini basi.
Yaani nisikilize, yaani.